Unakwambia ni kitu kwenye group la ICU kuna mabosi wa DSTV. Umenielewa vizuri?
Hapo hapo na mimi nilikuwa nataka niseme.
Hivi wewe kweli mimi kwenye kwa mfano kwenye group la Wasafi nikaandika ujinga, mabosi wapo ndani.
Kidogo. Kwa mule mabosi.
Huo ugali mnautaka mutaki?
Kwa unataka kutuambiaje?
Ah, wale walibizana wenyewe kwa wenyewe huko
Wameedit message.
Zile message ambazo zinaonyesha wewe una chat kwenye group.
inbox.
Huyu anauliza message, hawezi.
Siwezi habadani hasilani.
Alafu
Alafu eleweni kwanza huyo mtu wenyewe alioposti ile, mimi na yeye ni chui na paka.
anatafuta kula.
Umeelewa?
Subiri kwanza nikujibie mara moja, utachoka. Ngoja niwaambie kitu kimoja waandishi wa habari. Umeona zile message?
Unamweza mwe.
Umeona zile message ambazo sasa hivi mtu anaweza akachukua namba ya mtu ameona picha mfano ya Roja au
Eh.
Of course.
ya Rick Media, si ndio? Akachukua picha ya Rick Media, akaweka akatengeneza message akasema Masha alikuwa
Kwa
Kaingiza sauti
anakusema,
Mange
TikTok.
akaingiza afu group lenyewe linaonesha kama mtu limeleftisha, yani wametengeneza kama wameleftisha.
Yule labda alimuuzia. Watu wanatafuta riziki. Alafu ameleftisha.
Watu wana njaa, watu wana madaiwa, watu wana makodi, watu wanajenga, watu wana ving'asi wao, wanaume, wanawake, wanataka kuhudumia watu.
Yaani tulivyoona kwanza tulicheka sana, alafu tulikuwa wapi? Tulikuwa tuna shoot.
Mtu atakosa kutafuta habari akaiuza kwa Mange.
Alafu mimi niwaambie kitu sasa hivi sasa na umbea biashara.
Watu washanaombea biashara.
Mimi umesikia, sisi niwaambieni, mimi simlaumu Mange. Mange anapokea chochote anachopewa. Umenielewa vizuri?
hiyo inakuchafua ikuchafua?
Ikiwa maziwa Mange kama watia unga ndio atanani.
Ah, kwa upande wangu mimi it's okay. Umenielewa?
Haikuchafui.
Kwa sababu halina ukweli. Ukiona sura yangu, ukiona video yangu, hapo nitashtuka na sina ujanja.
Namba ya simu, yani
Ila mimi uje na sauti, uje na chati, uje sijui mie Juma.
sasa mtu alowapa Juma Kengina, mtu alowapa hizo chati wanasema kama zile za ICU, watoe wafute ile namba ya LOKOLE, itokee namba ya LOKOLE.
Unipati ngo. Eh, kabisa.
Wafute, wafute. Umeelewa? Unajua vitu vingine viko simple.
Ah, wewe mbona unatetea sana kule Mange?
Wewe sasa hivi ni msemaji, wewe sasa hivi msemaji wa Juma.
Sitetei. Mimi Juma ni chawa, alafu pia Juma pia ana machawa wake ambaye ni mimi pia.
Ameongea ukweli wake. Kwa hiyo umeona hii anachokifanya Mange, by the way mimi nakifanya.
Juma ni chawa, alafu ana machawa wake ambaye ni mimi hapa mtu mfupi.
Umeona anachokifanya mimi nakifanya. Kwa hiyo hali anayopitia anatumiwa umbea. Akitumiwa umbea na evidence na mimi natumiwa kama yeye anavyotumiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi yes simlaumu. Yule yes nashindana.
Yeye ameshindwa kuongelea gari akaongelea message.
Kwa hiyo yani kila mtu ana nani zake za kupata vyanzo vya habari.
Silo mbaya hiyo na uchoyo.
Umeelewa? Kwa hiyo simlaumu sana yule ambaye kampiga tango poli. Nia yake ilikuwa hela ya sikukuu.
Kwa hiyo yeye tango poli.
Tango poli.
Hata kubwa sana.
Wewe sikukuu zote hizi kuna
Mwambie sasa,
Baada ya kuona
Pasaka hapo imepita juzi.
sikia, mwambie dada unapewa matango poli huku.
Kwani yeye hajui kama amepewa tango poli mpaka nimwambie?
Kwa hiyo anampiga hela.
Sasa ingine pia iko biasharani.
Yeye ni biashara. Biashara kuna hasara na faida.
Ya mwenyewe pia iko biasharani.
Sio kila siku utapata faida.
Hiyo nini?
Baada ya kuona hizo message imekupa wasiwasi pengine kwamba unawindwa sana,
Ngoja nini?
Mimi Juma, mimi nishatumiwaga mpaka mimi sina pressure kwa sababu uzuri bosi wangu anajua ni mtu wa sampuli gani ambaye anaandika vile vitu.
Au inakuharibia. Hauna pressure kuona da hii kama una maadui na kuwinda.
Ingeandika labda blog kama nyie za kwenu hizi mripoti vitu vya hivi vya kijinga, hapo angesema kweli. Pia angenichukulia maamuzi. Lakini kwa mtu ambaye anaposti anajua kabisa ni mtu wa sampuli gani, anachukia Wasafi.
Bwana, huo ugali wamepambana ngapi mtoto au
Ha, sishtuki kwa kweli my dear. Labda unikute na video yangu. Ani nikutwe na video. Na mengenyuka, mengenyu mengenyu.
Na alafu nikwambie mwenzako alikuwa anateta na watu.
Ah we. Hapo sawa.
Anasemaje? Anatafuta video yako kwa uvumba na udi.
Juzi watu wanasema
Hivyo.
Anatafuta video akasema yani anatafuta hadi watu yani wakutafute wewe.
imekuwa ni Juma tunasema imekuwa ni biashara sasa hivi.
Kwa gharama yoyote uwe na video yako.
Watu wanaambiwa wawe makini sana wanapokuwa faragha
Wewe mwandishi, unajua ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
na watu wao.
Mwandishi, unajua hii mic ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
Mbona umeishika hivyo?
Mdomoni.
Hii ni hapa kwa nini?
Tunasema hii imekuwa ni trend au ni biashara.
Ya kufanya nini?
Watu wakiwa faragha, kurekodiana vitu kama hivyo.
By the way,
Yes.
Ninyi hiyo haiwapi wasiwasi pengine?
Wasiwasi upo na ni mbaya sana kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu kwa sababu hii ni janga la kila mtu. Huwezi jua unayekuwa naye ndani ana plani gani.
Hamna kumcheka mtu.
Mnapokuwa kwenye mapenzi mnakuwa kama vipofu ndani, yani walemavu wa macho.
Mnakuwa mna furaha.
Umenielewa vizuri? Kila mtu anajiachia kwa mwenzake, lakini mnasahau kama kuna kuachana, alafu kuna kuchukiana. Bas, by the way mnapoachana na chuki inapokuja hapo, na ndio mtu anapokuja kutoa zile vitu ambavyo vya faragha.
Ndio chuki inapoanzia.
Mimi niwaambie ni ushamba. Alafu pia kwa watu maarufu wawe makini na hivi vilevi ambavyo wanatumia, sehemu ambazo wanaenda, usiitwe na mtu ambaye umfahamu.
Shamba.
Umenielewa vizuri?
Kama mtu unataka kufanya tendo lako basi bora ufanye nyumbani kwako, chaji simu waeke hata sebleni.
Inakuchafulia kwa sababu tunaona wasanii wakubwa imewachafulia, imewakosa maubalozi, dili za serikali wanakosa kwa sababu ya vitu kama hivi. Hivi vitu vipo na vinabaki mitandaoni. Watoto zetu wanakuja wanakuwa wanaona. Haileti picha nzuri. Tunawapa shida watoto zetu huko mashuleni. Kwa hiyo very bad.
Pia nao mabosi Juma wahurumie wanawake. Sasa hivi njaa, kila mtu anatafuta hela kwa staili yake. Mtu tena akaja kwako kutafuta ugali, unamchukua video ya nani ya faragha kumpeleka huko.
Sasa si ushamba, nipo na masharavu ndani.
Huo ni ushamba.
Kwamba anaenda kuonyesha rafiki zake kwamba nimetembea na masharavu.
Huo ni ushamba.
Ni ushamba na ulimbukeni.
Kamera, sababu mtu anaweza akakurekodi hata kupitia saa.
Ni saa upeni, huwezi jua.
Umeona, uwezo ukamcheka mtu kwa sababu hata na nani.
You never know.
Sawa, Masha, hebu funga kitambaa umefunga.
Juma, unapenda amani, si ndio eh?
Sana. Mimi mtu wa peace sana.
Okay, sawa. Baada ya kuona ile clip ya Baba Levo na Harmonize wako na nani boss, ulichukuliaje?
Okay.
Kama unapenda amani.
Ile ya nini?
Daftari ile.
Ya iftari?
Maliza ugomvi bwana jana.
Jana
Ya
Sidhani kama kaiona.
ilipostwa jana ya Harmonize na Baba Levo.
Umeiona?
Walikuwa na bosi.
Sijaiona. Umeona?
Mimi sijaona.
Kupatana Kusaga Harmonize na Baba Levo.
Ya Oh, ya Boss Kusaga eh.
Suluhisho.
Ah, ni mimi kwangu mimi kwa sababu yaani nimeiona.
Umeiona?
Kwangu mimi kwa upande wangu kibiashara ni mbaya kwa sababu mimi napenda mtafaruku. Bila mtafaruku mimi siwezi kula. Kwa hiyo kwangu mimi kaa vibaya, ila kwa kiubinadamu ni sawa kwa sababu hakuna magomvi yasiyokuwa na mwisho.
Kweli.
End of the day watu watashindwa kuzikana. Umeona hizi pesa zisiwafanye watu wakagombana, ikawa ndio mwisho kabisa wakashindwa kuzikana na kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo pale mahakama ndio hamna tena mahakamani.
Kwa hiyo kwangu mimi nimechukia kwa sababu nilikuwa na ma content mengi sana ya kuongea kwa upande wa Baba Levo na vitu kama hivyo. Lakini kiubinadamu ndani ya nafsi yangu ukitoa sasa, ukimtoa juu Lokole ukija kwa Juma, Kusaga pewe maua yake. Kafanya jambo kubwa sana.
Mara pap Harmonize huyu hapa
Sana.
Wapi?
kwako.
Kufanya nini?
Mje mzungumze.
Mimi na yule bwana
Mzungumze.
Sameheane.
siwezi kwa sababu no, nikwambie kitu. Hata Baba Levo mwenyewe unaweza atampa ile ya maisha yake 100% kwamba atakuwa mshikaji wangu, mtu ambaye alishatuchukua akatupelekaga na mapolisi tukahangaika huko wiki mbili wiki tatu na kina Kajala. Siwezi. Yaani huyo sio ndugu, huyo ni adui. Kwa hiyo hivyo, yeye abaki kule, mimi nibaki huku.
Lakini kuna kusamehe.
Akusamee huko hakuna. Sio kwangu.
Sawa, mimi nina moja. Na moja ningependa kujua kitu kimoja. Kwanza hongera kwa kuongeza.